Hii chama ya baba isikufe kwa mikono yetu, na si mkono ya Wanga ama ya Omanyo, ni mkono yako wewe na wewe, wewe ambao umevaa kofia ya orange. Hii chama ikikufa ni mkono yako wewe. Baba atakuja kwa your dreams, atakuja kwa ndoto akuulize wewe Nasieku, wewe Ole Tipis, wewe ulikuwa wapi?
Come, ladies and gentlemen, to my YouTube channel once again. Here we go with different reaction in different county and countries. So guys, the two dangerous politics mothers were talking dangerous words, whereby those two moms is Gladys Wanga and Millie Odhiambo, the bad girl. So Millie Odhiambo said that his whip and he will do anything to support Edwin Sifuna, to support ODM and to see ODM is going forward. Si watu wanasema kwamba ODM imekufa, imezikwa, lakini Millie Odhiambo amedeclare kusema ya kwamba ODM bado iko imara, itapigana na ipo tayari kusimamisha hata mtu ama kusupport mtu. So guys, watch those powerful messages from those two, Gladys Wanga and Millie Odhiambo. Then I will come for more reaction. But remember to give this video a support of subscribing, like, and even comment on it.
I am in broad-based as a member of ODM and as the whip, the minority chief whip in parliament. I am in broad-based government. But when there are bad things that are happening, me, Millie Odhiambo Mabona, as a person with human rights background, I cannot be quiet. Kanitie, there are things that ODM as a party stands for. And as a founding member of ODM, I cannot allow us to do wrong things. I am in broad-based, but in broad-based, I will say the right things. If we had been listened to, we wouldn't have even lost Ol Kalou. We would not have lost Ol Kalou because one of the things that have been told is that we are taking the public for granted. We are very arrogant as leaders. We don't listen to people. We do not know what people are going through. People are suffering. But when Millie Odhiambo says, I am told nimekaa Nyamakara, Nyamakara kakaroro kakarora gitiana. Weuru walo, anoko buoga, Simbo kalo buogo. I am in broad-based as a member of ODM and as the whip, the minority chief whip in parliament. I am in broad-based government. But when there are bad things that are happening, me, Millie Odhiambo Mabona, as a person with human rights background, I cannot be quiet. Kanitie, there are things that ODM as a party stands for. And as a founding member of ODM, I cannot allow us to do wrong things. I am in broad-based, but in broad-based, I will say the right things. If we had been listened to, we wouldn't have even lost Ol Kalou. We would not have lost Ol Kalou because one of the things that have been told is that we are taking the public for granted. We are very arrogant as leaders. We don't listen to people. We do not know what people are going through. People are suffering. But when Millie Odhiambo says, I am told nimekaa Nyamakara.
Ni kushukuru watu wa Ol Kalou kwa ile kazi ambayo walifanya na kumpongeza Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Senator Methu kwa ile kazi ambayo walifanya, wakathibitishia Kenya kwamba unaweza kuwa na polisi, ukuwe na jeshi, ukuwe na pesa, lakini sauti ya mwananchi kama imeamua, imeamua. Ile kivumbi ambayo UDA wameonyeshwa kule Ol Kalou ni dalili ya kwamba 2027 kitaumana. Wamepata less than 13%. Hata ile kura ambayo Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anapata kule mlimani it was 25%. Hawa wamepata nusu ya hiyo. Saya itile? Yaitileta? Hata mwezi neno bandu befwe, hiyo ndio mfano natakana kufuata. Na nimekuwa nikiambia watu kwamba msidanganyike ya kwamba hatuwezi kushinda president kwa sababu ako kwa kiti. Amepeleka timu yake kule yote, wabunge, nani wote wamekuwa pale, hata magavana wamekuwa pale, na sisi na mawaziri. Na sisi upande wetu huu hatukupeleka mtu, tulipeleka tu kale kajamaa kama ndevu kanaitwa Methu.
Lakini leo kuna watu wanakuja kusema sisi, Dr. Oburu, Wanga, Junet, Mishi, Abdulswamad, Simba wamenunuliwa. Swali ni kwamba baba ambaye alitupeleka katika broad based, kwani yeye ndio alikuwa amenunuliwa? Na mtu kukuja kusema baba alinunuliwa, si hiyo ni matusi kubwa zaidi? Hatuwezi kubali matusi kama hayo. Sisi tuko pale ambapo baba mwenyewe alitufikisha. And we know the culprit in this whole agenda. Na huyo anaitwa President Uhuru, former President Uhuru Kenyatta. Yeye ndio anatamani ODM isishikane pande hii, iende ishikane na wale watu wa Wamunyoro. Lakini sisi tunazungumza na wananchi, nyinyi watu wa Lamu, pale baba ambaye alituacha hapa broad based, ambaye Hassan Ali Joho ako ndani, anazingatia mambo yenu, na huko kwa Wamunyoro gani tutakuwa ndani? Si ndio? Amesema hatutaki ukabila, tunataka pale ambayo kila Mkenya ako na.
If at any point in our lives as an ODM party we were confused about supporting the broad-based government, we cannot be, we are clear in our minds. Because the other day, I heard Gachagua saying that the reason he left President Ruto is because President Ruto started to speak to Raila Amolo Odinga and the ODM party. That is the point at which he left. But because we are so bad, he cannot sit in a place with us. We are now more convicted, more convinced, more ready to go with everything we have to support this broad-based government and support President William Ruto as we move forward into the future. And IEBC, asanteni sana, because you have delivered a credible election. Before, everybody was saying, oh, IEBC this, IEBC that, IEBC this, IEBC that. You have delivered a credible by-election. Everybody is in agreement. And when
wewe ambao umevaa kofia ya orange, hii chama ikikufa ni mkono yako. Wewe baba atakuja kwa your dreams. Atakuja kwa ndoto akuulize, wewe Nasieku, wewe Ole Tipis, wewe ulikuwa wapi chama ikikufa? Wewe Naisula na Naserian na Nashipai, ulikuwa wapi? So we will do our part. Sasa ikifika
Hey, welcome again. Hope you have done what I requested to subscribe, to like and even to comment on the video. So guys, Millie Odhiambo asema wazi ya kwamba yupo tayari kusupport Oburu Odinga na ODM at large kuhakikisha ya kwamba ODM imeweza kugrow na imeweza kusonga mbele. Amekataa huo msemo ambao unaendelea kuvuma ya kwamba ODM imekufa, ya kwamba no one can support ODM, ya kwamba no one can make this to kill ODM, but yeye amesema ya kwamba ODM ipo tayari kuhakikisha ya kwamba imegrow, imeweza kunawiri na imeweza kupigania kile ambacho ni chao. Then Gladys Wanga pia asema nini? Gladys Wanga asema maneno sawia na ya Millie Odhiambo, kwa maana Gladys Wanga amesema ya kwamba hataona mtu yoyote akiweza kuangamiza ODM. Ama lingine ni kwamba amesema if wewe upo tayari kukeuka matakwa na madini ya ODM, basi wewe ndiye unaangamiza na unaua ODM, lakini sio wao. Na akakanusha hiyo kauli ya kuambia watu ya kwamba ODM imekufa, ya kuambia watu ya kwamba ODM walipozika Raila Amolo Odinga, hapo ndipo ODM iliweza kukufa kwa sababu ati President William Samoei Ruto kanunua chama cha ODM. Amekanusha hayo maneno kwa kusema ya kwamba hakuna chama ambacho kimenunuliwa na hakuna dhamani ya kiwango fulani ambayo inaweza nunua chama cha ODM. But the only thing ambayo wanasahau ni kwamba ODM ipo imara na ODM pia ipo na mikakati zake ambazo inapanga. Then Gladys Wanga amuonya Edwin Sifuna kwa ile dhuluma ama ule uvumi ambao unaendelea kwenye mitandao kusema ya kwamba yeye ndiye anayebeba ODM kwenye mkono na yeye ndiye aliachiwa that power na mwenda zake Raila Amolo Odinga kuhakikisha kwamba, so akawa anasema ya kwamba yeye yupo tayari kuona kwamba ODM inaenda far, kwa sababu ukiangalia Edwin Sifuna anaendelea na mikutano zake, anaendelea kunawiri, anaendelea kusonga each and every time, na anaendelea kufanya kile ambacho kinawapa tumbo joto wale wapinzani wake, na Edwin Sifuna anamsupport aliyekuwa former deputy president Rigathi Gachagua, na anasema ya kwamba atafight na atasimama na Rigathi Gachagua, nia na madhumuni ikiwa ni moja tu, kuhakikisha ya kwamba William Ruto ameenda nyumbani itakapofika mwaka 2027. Lakini Gladys Wanga akanusha, asema wazi ya kwamba William Ruto ataweza kuwashinda asubuhi na mapema, na hakuna lolote ama hakuna mtu yoyote ambaye anaweza pingana na kushindana na William Samoei Ruto. Then ukiangalia the way mambo yanaenda, kwanza hii kura iliyopigwa kwa eneo bunge la Ol Kalou nafikiri imeweza kufanya William Ruto ainue rioli yake juu, kwa sababu ashajua ni watu gani ama ni watu wapi ambao ana deal nao kutoka kule Mount Kenya. Na before I proceed, please naomba tuweza kusubscribe, kulike na pia comment. A silent of moment so that you can do those three things: subscribe, like and comment. Okay, thank you. Hope you have did it and you have done. May God bless you so much for your great support. So guys, ukiangalia the way moves zinaenda na the way watu wanazungumza, utaona ya kwamba William Ruto ashajua ya kwamba kuna asilimia kubwa ya watu ambao hawamhitaji na hawataki maneno yake, na ndiposa utaona William Ruto akizidi kupiga ziara zake. Tuliona juzi alikuwa kule Bungoma na pia naye anazunguka zaidi kuhakikisha ya kwamba amerudi kwenye kiti chake itakapofika mwaka 2027, kwa sababu kusema ukweli mambo si rahisi kwake, kwa sababu ana upinzani mkali sana na ana watu ambao wanampigania. Lakini ukiangalia ODM party imesimama naye na imesema ya kwamba haitamwacha hata Millie Odhiambo the bad girl bado yupo naye, Gladys Wanga amesimama naye, Oburu Odinga yuko pamoja naye. So guys, unaona huu muungano wa ODM na UDA, je, unaweza toa president itakapofika mwaka wa 2027? Hayo ndio nakuacha nayo, anza kujiuliza, then subscribe, like na pia comment. Nilikuwepo na bado nakuwepo kwenye video zaidi.